Kwenye umaskini. Mheshimiwa Junet amezungumza kitu ambaye ni ya maana sana. Kuna watu watapeli huko wanarukaruka wanasema ati ODM inakatika mara mbili. Wacha niwaambie, ODM inasimama imara. Na sisi kama ODM hatuendi kuketi na UDA kama subordinates, tunakuja kama equal partners, ndio tuweze kutengeneza serikali ambaye itakuja 2027. Sisi tutahakikisha ya kwamba hakuna miaka ingine tutakaa nje ya serikali, tuko ndani ya serikali. Na ndio ipasa sisi tumesema tunaunga Mheshimiwa William Ruto mkono ili tuweze kwenda. Na wengi wanauliza ni kwa nini. Na mimi nataka kuwajibu tu. Ile jambo ambayo Junet amezungumzia hapa about infrastructure bill ambayo inakuwa proposed, let me demystify it further for you. Mheshimiwa Peris hapa amesimama, Mheshimiwa Parena amesimama hapa, na waheshimiwa wote including my brother kutoka Marekani ambaye ni MP wenyu hapa, akasema tutengenezee barabara. Hiyo infrastructure fund saa hizi ile maono ambaye president ako naye ni kuhakikisha kwamba ametengeneza 2500 highways kilometer road na kutengeneza 28,000 rural roads. Bila hiyo pesa mtapata hiyo barabara? Sisi tumekuwa ni watu ambaye our minds have been colonized, ambaye tunaomba tu huko nje. Sasa kiongozi akikuja aseme hapana, wacha tu tap into credit, into private equity ya Kenya tuweze kuinua. Unasikia wengine huko wanasema oh, ati oh, hii kitu ni mbaya. It is not. It is being independent and fully defining what independent is all about. Narok County huko sisi tumepewa airport, international airport. Rocho Junior, ngoja kidogo. International airport. Sisi Narok huko tumepewa 98 kilometers of SGR. SGR railway 98 kilometers. Sisi huko Narok tumepewa highways, tarmac roads. Alafu kuja uniambia ati niende nikafuata watu wengine ambaye hata hawezi kusimama kusema wametengeneza barabara ya kwenda kwa mazao. I will never do that. I am focused, na hiyo ndio nakuja kuwaomba nyinyi. Tushikane vizuri so that kwa hii miaka 10 after that ndio tutasema we will weigh, tuseme President William Ruto alifanya nini na ile nguvu ambayo tulimpatia. Your Excellency, sometimes I feel so sorry for you. Kila mahali unaenda nipe, nipe, nipe. Lakini ni wachache watarudi kusema asanti. Mimi nasema asanti. Asanti zangu za dhati kwa sababu umekumbuka hawa Maasai. Tarehe 6 mwezi wa 3 mimi nitakusanya Maasai zaidi ya 20,000 Narok. Tuweze kuweka direction mzima mzuri ya kuhakikisha ya kwamba watu wote wa Maasai wote, na naomba mahali muko, hakuna kuangalia nyuma. Hapa ndio sisi tuko na hapa ndio tutabaki. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana.